Mimi Vicky Pasco Kamata naapa kwamba
nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda
na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
MbungeLive ni kipindi chenye lengo la kuwatembelea wabunge majimboni na kufuatilia na kukusanya kwa vitendo ahadi zao na kuwaleta karibu na wananchi ili kurahisisha mawasiliano kati ya mbunge na wananchi. Lakini kabla hatujamleta mbunge wetu wa leo, tuliongea na wananchi, wabunge na wataalamu wengine kama wanafahamu kazi za mbunge.
Wabunge wa Tanzania walio wengi wanafanya kazi na makundi, yani baadhi ya watu.
Sielewi sasa mbunge kazi yake ni nini na diwani full council ile inafanya nini?
Kazi ya mbunge kubwa kabisa ambayo inatufanya watu tunakwenda tunapiga kula na kumchagua mbunge ni kumwakilisha mwananchi na kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndiyo kazi kubwa sana. Na unaposema kuisimamia serikali, ndani yake kuna kazi kubwa ya kutunga na kusimamia sheria.
Wabunge wana majukumu mengi. Wana majukumu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa karibu miezi 6 au zaidi kidogo kwa mwaka wanapaswa kufanya shughuli ambazo moja kwa moja ni za kibunge. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa wananchi waliowachagua majimboni kwao. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa taifa. Lakini pia wabunge wanawajibika kwa vyama vyao vya siasa. Kwa hiyo wanawajibika sehemu kama 4 hivi. Wanawajibika bungeni, kwenye vyama vya siasa, kwa taifa na jimboni kwake.
Kila chama cha siasa kinakuwa na ilani yake wakati wa uchaguzi kwamba watafanya nini wakipewa ridhaa ya uongozi na wananchi. Halikadhalika, kila mbunge anakuwa na vipaumbele binafsi alivyoahidi kwa wananchi kabla ya kuunganisha na vile vya chama. Kipindi hiki cha MbungeLive, kati ya mambo ya muhimu katika uchunguzi wake ni suala la ahadi kwa wabunge.
Wananchi wengi wanalalamika kwamba wabunge wanakuwa wanatoa ahadi za kuwasaidia, lakini pale inapofika kwamba wamewaweka sasa bungeni ili waweze kuwasaidia, hicho kitu hakifanywi kinavyotakiwa. Kwa hiyo baada ya wabunge kuwa wameshapata yale madaraka, wengi huwa wanasahau kurudi kule walikuwa ahidi zile kazi za kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wananchi wengi wanakumbwa na matatizo ambayo walikutegemea kwamba mbunge wao atafanya nini, atawawakilisha waweze kutatuliwa.
Tumeamua kuchagua baadhi ya wabunge ili kuwawakilisha wabunge zaidi ya 380 waliopo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi cha MbungeLive safari hii kinaelekea mkoa wa Tabora, jimbo la Nzega mjini. Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania yenye wilaya 8 ambayo ina majimbo 12 ya uchaguzi kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi NEC. Majimbo hayo ni pamoja na Tabora mjini, Igunga, Kaskazini Uyui, Sikonge, Urambo, Kaliua, Ulyankulu, Nzega mjini, Bukene, Nzega vijijini, Igunga na Manonga. Hussein Bashe aligombea mwaka 2015 kupitia CCM na kuibuka mshindi kwa kupata kura 18,774. Hussein Bashe ameonekana kuwepo mara nyingi ndani ya bunge na amekuwa akichangia mara kwa mara na kutoa hoja kwenye masuala ya kitaifa yaliyoleta matokeo chanya hasa kwa maslahi ya nchi na wananchi kwa mapana yake.
Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, sera ya afya inasimamiwa na Wizara ya Afya. Hili tatizo wewe umelisema katika lugha nzuri tu kwamba swala la afya ni TAMISEMI na nini. Ni sahihi kabisa, na ndugu yangu Sugu ameligusia. Tutazame D by D ambayo kama nchi tumeiadapt kwenye sekta ya afya, na ikija Wizara ya Elimu na nikipata fursa na mimi nitaongea, is it practical? Ningeomba bunge hili kwa mwaka huu Tumtake waziri wa afya akabidhiwe hospitali zote zilizoko katika mikoa.
Mwezi wa 11 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwamba kuanzia sasa hospitali zote za mikoa ambazo sasa hivi ziko chini ya ofisi ya TAMISEMI ziweze kupelekwa Wizara ya Afya kwa usimamizi. Kutokana na maelekezo hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia wanahabari wote na Watanzania kwamba kuanzia leo ofisi hizi zote za mikoa, za rufaa za mikoa zitakuwa chini ya Wizara ya Afya.
Ndugu zangu, nataka niwaambie siri. Huyu jamaa katika jambo la kusimamia haki na sheria na nini na sheria huwa hana mchezo. Na ndugu Magufuli amesema siku ile Jangwani, na mheshimiwa mgombea tu nikwambie, mimi nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi sintakuwa wale wabunge wa ndio mzee, kwamba waziri kaleta hoja hovyo, kaleta bajeti ya hovyo, eti ninaikosoa alafu mwisho nasema naunga mkono 100%. Hiyo mimi haitokuwepo, kwa sababu ninafahamu nina rais ambaye hatokuwa anachekea ujinga.
Kuna kodi ya wabunge kiinua mgongo. Mimi nitaka nishauri serikali na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, serikali hapa imetuletea kamtego kutaka kutuchonganisha na wananchi kwamba tunajipendelea. Sheria The Political Service Retirement Benefit Act ya mwaka 99 section 24 subsection 2 imeelezea exemption. Subsection 4 imewadefine those leaders waliopewa exemption. Nataka aniambie waziri wa fedha, kwa nini kamwacha rais? Kama kweli tunataka kuwa fair, kwa nini kamwacha rais? Kwa nini kamwacha waziri mkuu? Kwa nini kawaacha mawaziri? Kwa nini kawaacha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya? Mimi nasema wabunge tulipe kodi, lakini wawekeni wote. It is unfair kutuchonganisha na wananchi.
Napenda kufafanua kwamba marekebisho niliyowasilisha tarehe 8 Juni, maana yake ni kuwa kiinua mgongo cha viongozi wote wa kisiasa ambao wametajwa kusamehewa kodi chini ya sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa sasa kitakatwa kodi.
Wakati wa kampeni zake, Hussein Bashe alitoa ahadi kwa wananchi wake kwenye mambo ya msingi ambayo alidhani ni changamoto zenye mashiko zinazohitaji ufumbuzi pindi akiwa mwakilishi wao.
Nafikiri ahadi zake zilikuwa ni ahadi kama maji, elimu na umeme.
Ahadi za Mheshimiwa mbunge zilizotekelezeka, alizungumzia habari ya maendeleo, kujenga shule Ndoba. Tayari hilo shule imekwisha anzishwa.
Aliahidi ahadi moja ambayo tayari mpaka sasa hivi ndio imeniweka njiani. Aliahidi kurudisha mgodi wa namba 7 aliyokuwa nao Mwarabu.
Ahadi nyingine nakumbuka kwamba tuliambiwa tutawekewa lami za mtaa. Tunashukuru baadhi ya mtaa kuna lami sasa hivi, ni jambo la kushukuru.
Ndio nilikuwa nasema hivyo, nimjengee zahanati, mabomba ya maji, umeme na kweli umeme tunauona wameanza na zahanati wameanza.
Mimi kama mwananchi wa Nzega na ni mfuatiliaji kidogo wa mambo ya siasa, 2015 mbunge wangu nimemsikiliza wakati wa kampeni na ameahidi mambo mengi, lakini baadhi yake mimi niliandika kwa sababu ni mfuatiliaji, niliandika baadhi ya ahadi zake kama ahadi 10 zile ambazo zimebeba uzito. Mpaka sasa hivi ahadi ambazo ametekeleza ni ahadi kama moja na moja ametekeleza nusu. Kwa hiyo katika ahadi 10 ambazo mimi kama mfuatiliaji na mfuatiliaji mambo ya kisiasa ambazo nimefuatilia, La kumtoa Mashiri kwenye choo cha soko kuu Nzega. Hilo ndio ametekeleza, amemtoa Mashiri japo bado hajamlipa fidia.
Wakati wa uchaguzi nilitoa ahadi mbalimbali kwa wananchi ambazo ni ahadi zilizokuwa zimo ndani ya ilani ya uchaguzi wa chama, lakini zingine ni ahadi ambazo nilizitoa mimi kama mbunge. Na yapo mambo ambayo mimi niliahidi kipindi cha miaka 5 ndio zitakuwa ajenda zangu. Jambo la kwanza, katika jimbo la Nzega kuna tatizo kubwa la umeme. Katika jimbo langu kati ya kata 10, kata ambazo zina umeme ni kata hadi 3. Kwa niliahidi kwamba nitakapomaliza miaka yangu 5 swala la umeme katika jimbo litakuwa limekwisha. Jambo la pili ambalo ni kero kubwa katika mji wa Nzega, tuna tatizo kubwa sana la maji. Sana, sio dogo, sana. Niliunda kamati ndogo ambayo ilihusisha wananchi, ilihusisha halmashauri na watu wa idara ya maji. Tukaamua kukaa na ofisi yangu ikashiriki kufacilitate hicho kikao ili kuweza yale maji madogo tunayopata na chini ya 50% basi angalau tuweze kuyatumia wote kwa mgao. Kwa hiyo angalau ile imepunguza kero iliyokuwepo.
Mkoa wa Tabora una tatizo kubwa la maji safi na salama, kwani 11% ya wakazi wake wote ndio wanaoonekana kutumia maji ya bomba kutokana na sensa ya mwaka 2012. Mijini 54% ya nyumba humiliki maji safi na salama, wakati vijijini ni 3% ndio wanaoweza kupata maji salama, hasa kwenye maeneo ya umma na sio majumbani. Huku wilaya ya Nzega mjini ikionyesha wananchi 87,773 ndio wanaweza kupata maji kwa urahisi, ambapo watu binafsi huchukua 2.3% na maeneo ya umma huchukua 5.2%.
Tatizo la maji kwa jimbo la Nzega lilikuwa ni kubwa kwa sababu walikuwa hawajalipia maji dala maji, na walikuwa ile bomba ilikuwa imepasuka kule kwenye dala maji kule kwenye vyanzo kule. Saizi wameziba na saizi kuna at least angalau kidogo walipoziba saizi ile chujio, saizi tunapata maji ila sio sana, ule msukumo ushakuwa mdogo saizi.
Kwa sababu mmeniuliza leo ahadi zake, nimejibu kwamba bado hajatekeleza. Kwa hiyo ni changamoto kwake kwamba zile ahadi alizoziahidi bado ana deni aweze kuzitekeleza. Kwa mfano swala la maji, aliahidi ndani ya miezi 3 matenki ya maji yatakuwa yote yanatoka. Nzega nzima tatizo la maji itakuwa ni historia. Lakini sasa hivi hiyo ameihamisha kwa sababu kuna mradi wa China wa tenki la kwenda mpaka Tabora mpaka Dodoma. Labda tutegemee minajili ya Mungu kwa hilo, lakini kwenye swala lile la matenki miaka yote miwili hajafaulu chochote. Kwa hiyo ni muombe tu arudi atekeleze ahadi zake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa sasa hivi ni kinyume na ahadi zake alizoziahidi mwaka 2015.
Baada ya kupata hichi kisima, tatizo la maji hakuna tena. Tunamshukuru sana mbunge.
Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru watu wa mamlaka ya maji, niwashukuru wananchi. Ahadi yangu ingine kubwa niliahidi wakati nagombea kwamba mradi uliokuwa umekwama kwa zaidi ya miaka 4-5 huko nyuma wa ujenzi wa stendi katika halmashauri ya mji wa Nzega, nitahakikisha katika kipindi cha mwaka wa kwanza wa ubunge wangu mradi huo unaanza. Tutakuwa tuna stendi yetu ya kwanza mpya ambayo tumejenga, na tutatumia modality ya PPP, Public Private Partnership, kutangaza tenda za wananchi kununua maeneo ndani ya eneo la stendi ili kuweza kujenga vibanda na restaurant na nini kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Ahadi ya mbunge ipo sawa. Ipo sawa, ila kikubwa kinachotakiwa mipango miji labda halmashauri ya wilaya ya Nzega iweze kutambua, iweze kumsaidia mambo mengine. Kwamba iweze kusaidia kwamba umeme uweze kukamilika kule na hitaji madogo madogo mabasi yaweze kwenda kule, kwa sababu hapa mabasi stendi ni ndogo sana, haitoshi. Ila stendi imekamilika, ila isipokuwa tu kwamba Inahitajika vitu vingine, kwa mfano kama vibanda vya kukatia tiketi viende viongezeke pale, basi na mambo mengine. Tunapozungumza hapa hamna hata sample moja ya kibanda kilichotoka zaidi ya jengo kubwa tu la kukalia abiria.
Mpaka sasa hivi tumeshafunga taa kwa awamu ya kwanza ambazo zimegharimu takriban milioni 30 kwa mapato ya ndani. Tutaenda tena awamu ya pili, tumefunga taa 10. Awamu ya pili tena tutafunga taa zingine 10. Zinatakiwa stendi yote nzima taa kama 30 hivi. Kwa hiyo mwezi huu Januari tutafunga tena taa 10 ziwe 20, alafu mpaka mwezi labda wa 3 wa 4 tena tutaongeza taa zingine na ujenzi utakuwa unaendelea kwa awamu mbalimbali.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji yani watu wangetufanyia haraka ili tukaweza na sisi kupunguza usumbufu wa kwenda kufika mpaka mjini. Tukawa na usafiri wa karibu. Yaani mahitaji mengi tunahangaika huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani hata kama mbunge angefanya juu chini ya haraka, wakaweza kuirekebisha mapema ili na sisi wananchi wa huku stendi mpya tukapata mahitaji ya haraka haraka, tukapunguza usumbufu.
Elimu ni nyenzo muhimu sana kwenye maendeleo ya jamii kwa nyanja mbalimbali. Katika kuhakikisha suala la elimu linapata msukumo zaidi, Hussein Bashe akishirikiana na wananchi na wadau wa maendeleo aliamua kuanzisha mchakato wa kuwa na shule za kidato cha 5 na 6 kwenye jimbo la Nzega mjini na kuwalipia ada wanafunzi wote watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha 5 na 6.
Mradi mwingine ambao mimi niliahidi kama mbunge ni ujenzi wa shule ya kidato cha 5 na 6. Mji wetu hauna high school. Sasa hivi mradi ule unaendelea na fedha ninazotumia ni fedha zangu mwenyewe kutoka mfukoni na kuchangisha kwa marafiki. Mradi ule mpaka sasa hivi madarasa mawili yamekamilika. Bweni linaendelea kwenye hatua za mwisho. Tunajenga bweni zuri tu la kisasa litakalobeba wanafunzi 45 na litakuwa lina vyoo 9, vyoo na mabafu 9 ambavyo ndivyo vitakavyotumiwa na hawa wanafunzi, na vitakuwa kwenye compound moja, kwamba haitokuwa hali ya kwamba mwanafunzi anatoka bwenini kutembea distance ndefu kwenda msalani au bafuni.
Hii ni shule ya sekondari ya Burunde ambayo iko kata ya Nzega Mashariki. Mheshimiwa mbunge wakati wa kampeni zake mwaka 2015 aliahidi atahakikisha katika jimbo lake la Nzega mjini atajenga shule ama madarasa ambayo yanatumika kwa ajili ya kidato cha 5 pamoja na cha 6. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake binafsi alianza yeye mwenyewe kwa pesa zake za mfukoni akakarabati madarasa mawili, lakini pia akishirikiana yeye pamoja na marafiki zake walijenga bweni. Baada ya serikali kuona juhudi za mheshimiwa mbunge, ikabidi wampe fedha kama shilingi milioni 252 ambazo kimsingi zimetoka katika mfuko wa P4R.
Hii shule tumeanza baada ya mheshimiwa mbunge kutufanyia mikutano. Kwanza tulikuwa tumepewa miradi miwili mikubwa, kituo cha afya na sekondari. Lakini mheshimiwa mbunge alituambia kwamba kijiji cha Mwanzoli ndio itakakokuwa sekondari. Mheshimiwa mbunge alituchangia tofali 3,000 na mifuko 50, lakini alituambia kwamba na nyinyi wananchi nguvu zenu mjenge msingi. Sasa baada ya hapo tulianza mikutano ya hadhara, tukapiga mbiu, sungusungu walifanya michango, tukaanzisha kweli madarasa 4, tukajenga msingi. Lakini baada ya kuisha hiyo misingi ya madarasa 4, mheshimiwa mbunge alitutafutia wafadhili, tukaingiziwa shilingi milioni 382. Ndio kubadilika sasa hii shule ikawa ni shule ya boarding.
Mbunge anashiriki katika kazi za maendeleo ya jamii kwa asilimia kubwa, tena sana, zaidi ya sana. Lakini pamoja na ushiriki, changamoto tunazo. Kwa mfano sekta ya elimu, elimu inatakiwa ifuatiliwe na isimamiwe kwa sababu imekuwa ni halmashauri ambayo imeporomoka sana kwa ufaulu kwa mwaka huu 2016-17.
Kwa kweli halmashauri ya mji wa Nzega inajitahidi sana. Tuseme katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Tabora, sasa hivi kielimu mkoa wa Tabora tumekuwa wa kwanza, kitaifa ni wa 8, ambapo zamani wilaya ya Nzega ilikuwa ya mwisho au 3, lakini sasa hivi tumejitahidi sana.
Na hii kutokana na jitihada za Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge mwaka jana ilitoa kama milioni 100 na kitu cha kusaidia walimu, kuwapa motisha na wanafunzi, kila mwanafunzi 100,000 waliofanya vizuri na madawati kama 15 15 hivi. Sasa motisha hiyo ndio imetufikisha hapo. Sasa hivi halmashauri ya mji wa Nzega imekuwa kwanza mkoa wa Tabora, imekuwa nani kitaifa. Kwa sababu kielimu sasa tuko mbele sana.
Unajua mzee, ni kwamba sisi kumpata Mheshimiwa Bashe tumepoteza miaka karibia 20. Tulikuwa tuna wabunge wanakuja tunachagua, lakini Mheshimiwa Bashe tuna miaka miwili. Mafanikio yake yote haya unayoyaona. Yaani tumeona kwamba ni mheshimiwa ambaye ni mchapakazi kwa kweli.
Tulisema kwamba tutafuta ada kwenye ahadi yangu ilisema kwamba tutafuta ada ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Serikali kuu ime take over, hamna ada kidato cha nne mpaka cha nne. Sisi tutaendeleza pale serikali kuu imefika. Kwa hiyo watoto wetu watakao kwenda kwenye sekondari yetu wote watasoma bure kidato cha tano na sita. Wazazi watabaki na jukumu la msingi tu la kununua uniform na vitu vingine. Jambo jingine niliahidi sana kupambana na swala la afya, na mradi ninaofanya sasa hivi katika kata ya Mbogwe, kijiji kinaitwa Nhobola. Tunamalizia ujenzi wa kituo cha afya na tunamalizia ujenzi wa nyumba ya mganga pale. Ni funds ambazo nafanya mwenyewe na marafiki zangu na vile vile na mfuko wangu wa jimbo.
Sisi wa kina mama tukiwa na mimba na watoto wanaumwa, ikiwa karibu tunahangaika kama sisi wazee tumeachiwa wajukuu, ikikaribia tutakuwa na furaha sana. Ehe, tena tunamkabisa tutengeze iishe kwa haraka, tuache kuwa tunasumbuka. Tuna wajukuu, ukifika nyumbani ni pale nyumbani kwangu utaona wajukuu wakiuma ni shida.
Miongoni mwa ahadi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nzega mjini ndugu Hussein Mohamed Bashe mwaka 2015 mpaka 2020 ni kuhakikisha kwamba atajenga zahanati na vituo vya afya kila kata. Miongoni mwa ahadi zake ni jengo hili ambalo tunaliona sasa. Jengo hili lipo katika kijiji cha Silimka, kata ya Itilo. Jengo hili ni zahanati ambayo Mheshimiwa mbunge pamoja na nguvu za wananchi ndipo wamefikia hapa walipofika. Lakini sio jengo hili tu, hii ni miongoni mwa majengo mengi ambayo yanayoendelea kujengwa yakishirikiana na Mheshimiwa mbunge pamoja na nguvu za wananchi.
Hii zahanati iko kijiji cha Silimka, nadhani kama wananchi tumechangia shilingi 13,000 kwa kila kaya. Mbunge amechangia mifuko 50 na tofali 5,000. Hii zahanati nadhani ikikamilika itakuwa ni vizuri sana kwa sababu itasaidia kutibu wananchi wa kijiji hiki na vitongoji jirani.
Nakūyūja nūlū wei nahamūka nūnū nakūnizīla.
Anasema kwamba atafaidika moja kwa sababu ni karibu, lakini mbili hata tu akiita kwa sauti, hata kama kazidiwa wanaweza wakaja wakamchukua wakampeleka wakaenda kumtibu.
Nauma kwa ūlū sasa nakūhamuka dūhū.
Akiumwa ni kuita tu, jamani njoni mnisaidie.
Hii zahanati ya kata ya Nzega ndogo ni zahanati ya siku nyingi, kama nilivyoeleza, zimeingia milioni 500. Kuna jengo la theater ambao sasa hivi ndio limepauliwa na kuwekwa marumaru pale chini. Alafu kuna jengo la upasuaji, kuna jengo la odi ya kina mama na watoto na jengo la maabara na matundu 4 ya vyoo na ukarabati nyumba za wafanyakazi. Zimebaki milioni 200 ambazo serikali imetuahidi milioni 700 jumla, lakini zimebaki milioni 200 ambazo serikali itaifaa.
Sasa hivi ndio majengo yanakarabatiwa, ndio ahadi mbunge alivyokuwa ameahidi hapa.
Nawapa pongezi kwa kutukarabatia hospitali na kutuwekea umeme, na tunawaomba watuletee na maji, alafu na watumishi wawaongeze. Halafu na ile gari aliyokuwa ametuletea sasa hivi imeshaharibika, watu bado wanahangaika sasa hivi, wagonjwa wanahangaika, hawana usafiri kabisa. Kuna wengine wanafariki hapo barabarani wamekosa usafiri.
Mimi kwanza nawapa pongezi kwa kazi kubwa walioifanya. Moja hiyo ni pongezi. Cha pili, tunahitaji maji. Maji ni shida, tunahangaika.
Mimi ni mkaaji wa Isunga. Niko hapo kwenye hospitali yetu ya Zogolo ambayo ni Nzega ndogo. Nafikiri huduma za hapa kwa kweli upungufu ni madawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama serikali tungeomba iongeze wauguzi wahudumu kama manesi na madaktari, ikiwa pamoja na madawa.
Lakini jambo jingine kubwa, utakumbuka Nzega tulikuwa tuna mgodi unaitwa Resolute. Mgodi ule ulifungwa na baadaye eneo lile la Resolute si kwamba lilikuwa halina mali, lilikuwa lina mali, lakini akapewa mtu mmoja tu kulimiliki. Niliahidi mimi wakati wa uchaguzi kwamba nitahakikisha tunarudishiwa kule kwetu, ni maarufu kwa jina inaitwa namba 7 lile eneo, kurudisha namba 7 ili wachimbaji wadogo waweze kwenda kuchimba, ili uchumi wa Nzega angalau sasa urudi kwenye hali yake. Wachimbaji wadogo wameshaingia kwenye lile eneo, wameanza kuchimba kwa kutumia vikundi, na pale leo kuna population ya zaidi ya watu 3,000. Kwa watu 3,000 watahemea Nzega, watakula Nzega, watakunywa Nzega. Na sasa hivi niko kwenye hatua za mwisho na negotiation na serikali kwa ajili ya extension ya lile eneo ili tuweze kupata eneo kubwa zaidi, wachimbaji wawe wengi zaidi, mashimo yawe mengi zaidi, ili uchumi wa Nzega uweze kuflourish.
Sisi wanajamii tukaomba kwa kuililia serikali ya awamu ya 5 aipambane ili kusudi kutupatia eneo la namba 7. Namba 7 kweli alipambana na baadaye tukawa tumefanikisha kupewa namba 7 na kwa jina ikaitwa Umoja Mine Group.
Faida kwa huu mgodi kibinafsi na baadhi ya wachimbaji ambao nimekuwa nikifanya nao kazi, tumefaidika, hatukuweza kusumbuka tena baada ya kuwa tunakimbizwa kimbizwa. Aliurudisha mgodi na tukawa tumeajiriwa kwenye maduara, tukawa tunafaidika vizuri sana. Changamoto za huu mgodi ni uongozi na sisi wachimbaji wadogo wadogo. Uongozi uliokuwepo ambao ndio kikundi cha Umoja ulikuwa ukifika kwenye duara, unafikisha duara linaanza kuzalisha, panakuwa na sintofahamu kati ya inspekta na meneja wa mgodi na uongozi mzima wa mgodi. Mnakosa jinsi, mnapokuwa mmefika kwenye dhahabu, panakuwa na vigezo ambavyo kiviangalia vinawakatisha tamaa. Inafika pahala sasa ile duara kwenye tamaa zenyewe tunazozikatishwa ni ndogo ndogo tu. Unafika pahala akija kwenye migao, baada ya zile asilimia halali, anakuja meneja mauzo anatoa asilimia tofauti na zile zilizokuwepo halali.
Ningependa kuiomba serikali awamu ya 5 hii ikatusaidia tena kutupa namba 5 ili kusudi tukaendelea kumalizia jengo tulilolianzisha, jengo la shule Ndoba.
Hii ndiyo nyimbo yetu, hizi ndizo ngoma zetu, utambulisho wa mambo yetu, uwakilisho wa watu wetu. Hii ndiyo bendera yetu, hizi ndizo sauti zetu, na zisikie ngoma za kwetu, usipate hadithi za kwetu.
Muda wa miaka 5 ndio kikomo kikatiba kwa kiongozi, hasa mbunge, kuwa madarakani.
Kuna ahadi mbalimbali zilitolewa na wabunge wetu, zingine zimeshafanyika kwa kulingana na bajeti ya serikali na utashi wa wawakilishi wetu, na zingine hazijatekelezwa. Tuna safari hadi 2020 kufuatilia ahadi za wabunge majimboni. Tutawafuatilia hawa wawakilishi wetu ili tuone kama kipengele cha kutunga sheria wananchi wanahusishwaje pale muswada unapopelekwa bungeni. Je, wananchi wanashirikishwaje? Je, wanafahamu nini juu ya hili? Huu ni mwanzo tu wa kuwafuatilia hawa viongozi kwa niaba ya wananchi. Je, unataka mbunge wako afuatiliwe? Tuambie, na kipindi cha MbungeLive kitakuja kwenu.
Hii ndiyo nyimbo yetu, hizi ndizo ngoma zetu, utambulisho wa mambo yetu, uwakilisho wa watu wetu. Hii ndiyo bendera yetu, hizi ndizo sauti zetu, na zisikie ngoma za kwetu, usipate hadithi za.